Sanda. Watu wa mataifa wanashangilia, ila wewe ambao uko kwenye nyumbani mwa Bwana unashindwa kushangilia. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Shangilia kama vile tayari umeshakombolewa. Haleluya kanisa, haleluya, haleluya, haleluya. Jesus, jana unakombolewa na siku ya leo Mungu anaenda kukukomboa. Haleluya, haleluya. Semina yetu inahusiana na ukombozi, na siku ya leo tutajifunza komboa majira yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kujifunza komboa majira yako. Tunaenda kukomboa majira ambayo shetani aliyateka. Tunaenda kukomboa majira ambayo tumefungwa na hatujui kama vile tumefungwa. Tunaenda kukomboa majira ambayo sisi wenyewe hatujui kwamba tunapishana na majira ya Mungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Tunapozungumzia majira, kuna majira ya aina mbili. Kuna majira ya Mungu na majira ya mwanadamu. Lakini siku hii ya leo tunajifunza majira ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutajifunza majira ya Mungu. Kuna katika majira ya Mungu, tambua kwamba kuna muda. Kwenye majira ya Mungu, tambua kwamba kuna nyakati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Majira ya Mungu yanaenda na muda. Ndio maana kuna mwaka, kuna mwezi, kuna siku, kuna saa, dakika na sekunde. Hayo yote yanatembea katika majira ya kimungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunashindwa kupokea baraka za Mungu kwa sababu tunapishana na majira ya Mungu. Tunashindwa kupokea kila ambacho Mungu amekiandaa kwa sababu tunapishana na ule muda wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi tunatabiriwa, kuna vitu vingi tunatamkiwa, lakini tunashindwa kustawi kwa sababu tunapishana na yale majira ya Mungu. Tunayatazama yale majira ambayo sisi wenyewe tunafikiria ndani ya nafsi zetu, ndani ya fikra zetu ndio tunatembea nayo. Lakini tunasahau kwamba majira ya Mungu ni muhimu zaidi. Majira ya Mungu yana ukombozi. Majira ya Mungu yana baraka. Majira ya Mungu yana kila kitu ambacho unahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Umeamka umewaza kwamba leo nitaenda kufungua biashara. Hiyo biashara ambayo unaenda kuifungua haujamshirikisha Mungu. Unafungua biashara kwa sababu si majira yake. Kila siku unapata hasara na mwisho wake unafunga biashara kwa sababu umefuata mapenzi yako mwenyewe na wala sio majira ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unashindwa kutambua kwamba kuna mzazi wa kiroho ambaye yupo. Unapaswa kumjuza kile ambacho kitu unataka kukifanya ili ajue kwamba ni majira sahihi au sio majira sahihi kwako. Ndio maana Mungu akatuletea mtu ambaye atatuongoza katika njia zake. Haleluya kanisa. Tambua umuhimu wa mzazi wa kiroho kwa sababu ni yeye ambaye anakutolea hesabu. Anaweza kutambua majira haya ni mazuri kwako au si mazuri kwako. Nataka kulima, je, utapata hasara au utafanikiwa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tufungue Ezekieli. Nahitaji mtu mmoja wa kunisomea Biblia. Ezekieli 2 mstari wa 7 mpaka wa 8. Tuone neno la Mungu ambavyo linatufunza siku hii ya leo. Neno la Mungu linasema, nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma hapa mstari wa 7 anasema, nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Hapo unaona kabisa kwamba ni mazungumzo kati ya Ezekieli na Mungu. Alimwambia kwamba nenda kawaambie wana wa Israeli kwamba watasikia neno langu au hawatasikia neno langu. Akamwambia nenda kawaambie, maana wamekuwa waasi. Bwana Yesu apewe sifa. Nami siku ya leo Bwana akaniambia nenda kawaambie wanakamanda of Jesus kwamba watasikia neno langu au hawataki kusikia, maana wanaasi sana. Kila ambacho wanaambiwa hawataki kusikia, ndio maana hawawezi kukombolewa. Wakiambiwa hawai ibadani hawataki kufika kwa wakati. Wanapishana na majira yangu, wanapishana na nyakati zangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anakuambia Jumapili fika saa 3:30, lakini kwa sababu wewe uko katika kifungo, upo katika kifungo cha shetani, huwezi kutambua yale majira. Ule muda ambaye Mungu anakuambia nenda sasa hivi, wakati wanaomba ndio kufunguliwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nenda kawaambie wana wangu, wasije wakasema kwamba Noeli hakuwaambia nyinyi habari zangu, hakuwaambia kuhusu kwa majira ya kufunguliwa kwangu. Msije baadaye mkasema kwamba Mungu hukutuma mtu yeyote, hukumwagiza mtu yeyote yule aje atufungue siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia nenda mwanangu kawaambie siku hii ya leo kwamba wasiasi kanisa langu, wasiwe kama watu wa mataifa, wasiwe kama watu wa nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tunaona kabisa kwamba Mungu alikuwa anamwagiza Ezekieli. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati tunapishana na majira ya Mungu kwa sababu hatutii sauti ya Mungu. Tunakosa unyenyekevu mbele za Mungu. Haturuhusu kusikia kila ambacho Mungu amekipanga.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunashindwa kusikia ile sauti ya Mungu kwamba sasa hivi ni majira yapi? Sasa hivi ni nyakati zipi? Nitembee wapi? Nipigeje hatua? Unajikuta huko vile vile. Siku zote tuko pale pale kwa sababu tunashindwa kutambua zile nyakati. Tunakuwa tunaasi mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa ni watu wa kupuuza. Umetabiriwa kwamba kufikia muda fulani, majira fulani utakuwa mtu, lakini kwa sababu unashindwa kutambua yale majira, hakitendeki. Unaanza kumwambia Mungu, Baba, mbona umeniacha? Mimi kila siku ninaomba, mbona haunipi? Mbona fulani unampatia? Mbona fulani unamnyanyua, unampeleka katika viwango vingine, mbona mimi niko vile vile? Mungu, mbona umeniacha? Tambua kwamba Mungu huwa hamwachi mwanadamu, bali mwanadamu anamwacha Mungu. Haleluya. Tambua siku ya leo Mungu yupo kwa ajili ya kukukomboa wewe. Hizi ni nyakati za mwisho, ni majira ya mwisho. Mwana wake yu karibu kurudi, atakukuta vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Yeremia 19 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, basi angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo katika siku hizo mahali hapa hapataitwa tena Tofethi, wala bonde la mwana wa Hinomu, bali bonde la machinjo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kabisa hapa neno linatuambia kwamba basi angalieni siku zinakuja. Haya ni majira ya mwisho. Mungu yu karibu kurudi, na sababu ametuma watumishi wake kwa ajili ya kuwahubiria watu, kuwahubiria mataifa. Inatupasa tujue kwamba haya ni majira ya mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Ukisoma katika Wakorintho pale anasema, mnataka nije vipi? Nije kwa fimbo au kwa upole au kwa ukali? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuangalie sana tunavyoenenda. Ndio maana anasema isiwe kama watu wa nyumba ile yenye kuasi, tusiwe kama watu wa mataifa, tusiwe kama watu ambao wako tofauti tofauti. Mungu anataka kanisa lake isiwe watu wenye kuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anakuambia kwamba basi angalieni siku zinakuja, siku zimeisha, haya majira ni ya mwisho, hizi ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa, haleluya. Ni neno gumu au mnanielewa? Au leo nalisha makande badala ya kunywa maziwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu lazima likushepu. Ukiona chungu sana ndani mwako, lazima ujue kwamba linakutengeneza siku ya leo ukapate kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona kwamba neno la leo ni gumu sana, jua kwamba siku ya leo ndio kuna ukombozi wako. Siku ya leo unaenda kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mungu anakusudi na wewe, na leo anakutoa mahali hapo ulipowekwa chini ya sheria. Siku ya leo anaenda kukukomboa. Ungekuwa umenielewa ungeshangilia, kwa sababu hujaelewa, baki vile vile. Haleluya kanisa, haleluya. Ukisoma pale Danieli 6 utaona jinsi ambavyo mfalme Dario aliweka chini ya sheria, alifungwa katika sheria na majira, akasema kwamba hakuna mtu yote kuomba mahali hapa, hakuna mtu kumuomba Mungu isipokuwa kwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe jichunguze, ni wapi ambapo umefungwa chini ya sheria, unashindwa kutembea na majira ya Mungu, unapishana na baraka za Mungu, ni wapi ambapo unapishana napo? Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili.
Nasema kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Leo nije niwahubirie nyinyi habari njema za Mungu. Kulia kwenu pasipo pa kulia tena, kufunga kwenu siku ya leo nitangaze mbele za Bwana.